Ni vigezo ama wasifu wa watu wa peponi. Bwana Mtume Muhammad ameweka wazi, na hapa kila mmoja katika sisi anafanya ibada, anafanya yote yaliyokuwa ya kheri, si kwa sababu nyingine illa ibtighaa mardhatillah. Ukisikia Muislamu yoyote ulimwenguni anafanya lolote la kumridhisha Mwenyezi Mungu, iwe sala, sadaka, maarufu na chochote kile kingine, wala hahitaji chochote isipokuwa anataraji radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana ya pepo basi, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ameandaa zawadi kwa viumbe aliyowaleta katika ulimwengu. Akasema, fa amma man tagha wa athara alhayata ad-dunya fa inna aljahima hiya almawa wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya almawa. Ukimwasi Mwenyezi Mungu, ukazidisha dhambi, ukachupa mipaka katika maasia, basi Mwenyezi Mungu amekuandalia zawadi yako ya moto, utakwenda utaikuta. Lakini ukiamini kwamba umeumbwa na utakufa na utahesabiwa, ukafanya mambo ya kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa innal jannata hiya almawa, utakuta zawadi yako ya pepo. Sasa ikiwa kila mmoja miongoni mwetu hapa anatamani kuingia peponi, ikiwa kila mmoja miongoni mwetu amejipanga anaomba Mwenyezi Mungu ampe uhai na uzima Ramadhani ije afunge ili aongezee kapu lake ili apate kuingia peponi. Pepo ina vigezo na masharti. Si kila anaitwa Musa, Juma, Ali apate pepo. Pepo ina utaratibu. Kama leo unavyoona shirika fulani linatangaza ajira kwa watu 10, lakini awe ana elimu labda ya diploma, awe na elimu labda ya PhD, awe na kadha kadha kadha, wasifu wake ndo shirika fulani limweze kumwajiri. Naeleweka vizuri eh? Basi hata pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ina vigezo vyake, ili ukamilishe katika ile certificate yako vikamilike, ndio utakuwa mmoja watakaoingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bwana Mtume Muhammad anawaambia Waislamu, kullu ummati yadkhuluna aljanna illa man aba. Qalu wa man ya'ba ya Rasul Allah? Qala man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Tuanze hapa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ameshachukua dhamana kwamba umma wangu wote wataingia peponi. Allah tujalie katika watu wa peponi. Sisi sote hapa kwa shahada ya Bwana Mtume Muhammad ameshatutangazia umma wake wote tutaenda peponi isipokuwa yule atakayekataa mwenyewe. Masahaba Kama kawaida yao hawakuacha kumuuliza bwana wao au mwalimu wao Mtume Muhammad, waman ya'ba ya Rasulallah, hivi kuna mtu kweli atasema mimi sitaki kwenda peponi ya Rasulallah? Pepo ni nzuri Waislamu. Mwenyezi Mungu anaitangaza pepo katika moja ya maneno yake katika hadithul Qudsi. Mwenyezi Mungu anasema a'adattu liibadi as-salihina ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi basharin, nimewaandalia waja wangu wema peponi yale niliyoyaandaa huko peponi. Allah anasema jicho la mwanadamu halijawahi kuona, ama jicho la kiumbe yoyote halijawahi kuona mfano wa neema nzuri za peponi. Wewe umeshatembea katika nchi nyingi au umekwenda katika majumba ya watu wakubwa ambayo yana kila kitu ndani? Allah anasema nilichokiandaa peponi jicho lako halijawahi kuona mfano wake. Wewe unasifia kama Paris bana, hatari kabisa, ile jiji la maraha. Ukienda Brazil kule kwa wale watu wa maasia wanakwambia ukiingia katika nchi ile bana, utarahika. Sasa Mwenyezi Mungu anakwambia hayo uliyaona Ufaransa, ulioyaona huko Brazil, Copacabana na kwingine, Mwenyezi Mungu anasema jicho la mwanadamu halijawahi kuona mfano wa neema za peponi. Lakini wala udhurun samiat, wala hakuna sikio ambalo limewahi kusikia labda neema za peponi zinafanana na starehe za ikulu ya Marekani, haijawahi kutokea. Lakini wala khatara ala qalbi bashar, na wala mwanadamu hajawahi kuwaza tu labda peponi kupo kadha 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 kadha, haijawahi kutokea. Utachokiwaza kuhusu pepo basi ni zaidi ya hicho, na pepo ipo tofauti na unavyowaza wewe. Naeleweka Waislamu? Sasa ikiwa pepo ndo hiyo na wasifu wake ndio huo, waman yaaba ya Rasulullah, nani atasema sitaki kwenda peponi ya Rasulullah? Mtume akasema atakayenitii akanifuata akayafanyia kazi niliyokuja nayo na akayaacha yale yote niliyokataza, huyo ameshajikatia tiketi ya kwenda peponi. Lakini atakayeniasi na kunikataa, huyo atakuwa amekataa mwenyewe kwenda peponi. Sasa leo Suratu Ali Imran ndio inatueleza aya 133, 134 mpaka 135 zinaeleza wasifu na vigezo vya watu wa peponi. Ali Imran tunaanza na 133, 134. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa janna 'arduha as-samawati wal ardu u'iddat lilmuttaqin alladhina yunfiquna fi as-sarra'i wad-dharra'i wal-kadhimina al-ghayza wal-'afina 'anil nasi wallahu yuhibbul muhsinin. Tuishie hapa kwanza. Wewe unayetaka pepo, ambaye unajipa matumaini kila kukicha, mimi nina madhambi gani bwana mpaka nikose pepo? Yaani kuna watu wanachukulia kwamba pepo rahisi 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 rahisi.
Allah anasema wasari'u, harakisheni, harakisheni, fanyeni haraka, ila maghfiratin, fanyeni haraka kwenda kuyafanya mambo ambayo yatasababisha mupate msamaha wa Mola wenu Subhanahu wa Ta'ala. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa janna, kimbieni mbio spidi 120. Yani kama kuna jambo unahisi hili nikilifanya litanipa msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa makosa niliyoyafanya na yatanisababishia kupata pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hilo jambo utakiwi uliendee polepole. Naeleweka vizuri eh? Wasari'u, al-amru bil mubadara wal musaraa. Aya hii Mwenyezi Mungu alivyoileta inawataka Waislamu duniani wakimbie, washindane, wazidiane maarifa kwenda kuyafanya mambo ambayo yatawasababishia wapate msamaha wa Allah na yatawafikisha kuipata pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kinyume leo kimekuwa tofauti kidogo. Leo mtu akisikia kuna deal la hela ndo anaharakisha tena, kama kaambiwa afike saa 8 katika hiyo ofisi, yeye tokea saa 6:30 atakuwa yuko maeneo yale. Yawezekana bosi akasema, ah, bwana ulichelewa kidogo, tumepishana. Naeleweka vizuri eh? Lakini yale mambo ambayo tumeambiwa sisi tuyakimbilie, tuyaharakishie, tunayaendea polepole. Katika utafutaji wa riziki, Mwenyezi Mungu hajatuamrisha watu wakimbie. Aya imetoka mbali, huwa alladhi ja'ala lakumul arda dhalula famshu fi manakibiha wakulu min rizqi. Angalia, Mwenyezi Mungu anasema hii ardhi ameifanya kwetu ni dhalili, famshu, tembeeni mutafute riziki. Allah katika upande wa riziki amesema famshu, tena almashi. Ukisikia mtu imetumika katika lugha ya Kiarabu neno masha yamshi mashyun, imetumika fiili hii ina maana ya utembeaji kwa miguu, tena polepole. Katika kutafuta riziki Allah amewataka watu watembee polepole, waende wakatafute nini? Riziki zao, wala wasikimbizane, wala wasikanyagane, wala wasifanye haraka haraka, kwa sababu riziki yako ipo. Na niwaambie kitu kimoja, riziki huwa haitafutwi, bali riziki ndiyo inamtafuta mwenye riziki yake. Naeleweka vizuri eh? Yaani wewe useme unatafuta riziki, unajua iko wapi? Na unajua leo riziki yako ngapi Mungu amekukadiria? Riziki yao ndio inakutafuta wewe. Mtume anasema falau anna ahadakum haraba min rizqihi, sawa eh? Lau mmoja wenu angeamua leo kwamba mimi nakimbia, sitaki riziki yangu inipate leo, la adrakahu kama yudrikuhu almautu, yani riziki ingekukimbiza ingekukimbiza ingekupata kama inavyokupata mauti, riziki ingekupata vile vile. Kwa hiyo riziki, na ndio maana Mwenyezi Mungu amesema tutembee polepole katika kuitafuta riziki, kwa sababu riziki ndio inatutafuta sisi kama mauti yanavyotutafuta sisi, basi kadhalika riziki yao inatutafuta sisi. Na ndio maana Qur'an ilivyokuja imeweka tufamshu fi manakibiha, tembeeni tu katika sehemu za ardhi, Mtafute riziki, mtakutana nayo kwa sababu imeshaandaliwa tayari. Kama yule mwanachuoni mmoja aliulizwa siri ya mafanikio yake, akajibu majibu mengi, lakini moja ya majibu yake alisema, alimtu anna rizqi la ya'khudhuhu ghairi fatma'anna qalbi. Mimi moja ya mafanikio yangu yaliyonifikisha hapa, anasema nimeamini au naelewa kwamba riziki yangu hailiwi na mtu mwingine, basi moyo wangu umetulia, naamini kwamba hii ndio ya kwangu na insha Allah nitaipata. Ya leo ukiamini kwamba riziki yako hailiwi na jirani yako, wala hautokuwa na wakati wa kumfanyia majungu mtu mwenzako. Utamkuta mtu leo katika dunia ananyima hata namba ya simu ya mtu mwingine. Bana, una namba cha mwenyewe bana? Ah, hapana sina. Kumbe anayo, anaamini kwamba huyu bwana nikimpa namba ya fulani anaweza akatia mzinga akapewa, mimi nikienda nikakosa. Hii si naeleweka vizuri eh? Yaani kuna watu wana namba labda ya mtu tajiri fulani, mtu akawa amekwama school fees ya mtoto wake, akamfuata shekhe, nimekuja bana, wewe imamu bana, unaona kuna fulani bana muumini wako msikitini hapa, mpo karibu naye, nisaidie namba yake ya simu. Basi mtu anaruka futi 100, hapana, hatoagi namba zake za simu yule, kwanza apokee simu. Shekhe ya nini? Riziki yako wewe ni hiyo hiyo tu. Hata kama mlikwenda watu 10 mkapewa 100,000 mkagawana 10,000 10,000, ndo Mungu aloandika. Na ungeenda peke yako ungepata 10,000 hiyo hiyo, wala usingepewa laki. Sasa Allah anawataka Waislamu katika riziki watembee polepole, lakini katika kutafuta msamaha na pepo Allah anasema wasari'u, fanyeni haraka, ila maghfiratin min rabbikum wa janna, kwenda kuyafanya mambo ambayo yatawasababishia kupata msamaha na kupata pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pepo ambayo ardhuha as-samawati wal ardu. Hiyo pepo mnayoikimbilia si kwamba vitu vya kawaida, si kwamba nyumba tu ya vyumba 6 ambayo ina public toilet, ina master bedroom. Ardhuha as-samawati wal ardu, upana wa hiyo pepo yenyewe mbingu na ardhi, kama upana wa mbingu na ardhi. Hapa tukae kidogo. Allah anasema upana wa hiyo pepo kama upana wa mbingu na ardhi. Kuna mtu mmoja ilipoteremka aya hii akaenda kwa Sayyidina Umar ibn al-Khattabi, na katika riwaya ilikuwa ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasema sasa ikiwa hiyo pepo ni mbingu na ardhi, haya huo moto unakaa wapi? Sishatosha pepo tu peke yake? Umeeleka vizuri eh? Hii aya si inasema kwamba upana wa pepo mbingu na ardhi? Haya, kama mpango ndio uko hivyo, huo moto unakaa wapi? Maana hakuna moto tena, watu wote peponi. Unajua kuna lugha zingine. Juzi nimeona kuna dadala imeandikwa masela wote peponi. Ipo ya Kawe Mbagala, masela wote peponi. Na kuna mmoja siku moja, si alikuwa teja, alikuwa anawaambia wenzie hivi, kwa mfano, alikuwa anaongea kwa ile lugha yao, mimi siwezi kuiga eh. Anasema hivi, kwa mfano ikitokea siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu akasema mateja wote nendeni peponi, mashehe watamaindi eh? Yaani watu wameswali wamefunga, alafu wale wasioswali wakamwambia jamani ni wote tu mashehe watamaindi sana yani. Sasa ndio bwana aliuliza, ikiwa pepo imeshajaa katika mbingu na ardhi, huo moto utakuwa uko wapi? Akajibiwa kwa swali vile vile, naye akaulizwa, kwani unapoingia usiku mchana unaenda wapi?
Huu si usiku umeshaingia, ule mchana umeenda wapi? Kuna store Mungu, kuna store labda unaenda unakaa afu unarudi kesho yake, au leo usiku ukishaondoka unakwenda wapi mpaka mchana unakuja? Akajibiwa kwamba hayo yote yapo katika makadirio na maarifa ya Mwenyezi Mungu. Basi ndio hivyo hivyo. Ikiwa Allah ameshatangaza pepo ni mbingu na ardhi, basi moto atajua mwenyewe unakaa wapi, lakini moto upo. Unajua kuna baadhi ya maswali yanajibiwa kwa swali vile vile. Kuna baadhi ya maswali yanajibiwa kwa swali. Kwa mfano katika Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema yauma naqulu li jahannama hal imtalati, siku ya Kiyama Mungu atauliza moto, moto vipi, umeshashiba, umeshajaa? Jibu lake hapa liseme nini? Majibu mawili tu, nimejaa ama bado. Lakini moto nao utauliza hal min mazid, hivi kuna ziada? Haujajibu kwamba sijajaa au nimejaa, lakini na wao utauliza swali, vipi, kuna chochote kimebaki? Ina maana kwamba sijashiba, lete kama kipo. Sio maana yake? Kwa sababu jibu litakalokuja litakupa wewe picha kwamba huyu kajibu nini. Hivi kwa mfano mtu kakuuliza, vipi mkeo ameshajifungua? Ukasema ana mtoto jina lake Khadija. Hivi utauliza wa kike au wa kiume? Utauliza tena? Utakuwa wewe chizi. Yaani kisha kwambia ana mtoto jina lake Khadija, kisha kujibu swali la baadaye ambao ungeuliza haya, kajifungua mtoto gani? Khadija bwana. Si mtihani huo. Kwa hiyo yule kafiri alihoji kuuliza kwamba hii pepo imejaa mbingu na ardhi, moto unakwenda wapi? Hiyo pepo tulioikalia hapa Waislamu, Allah anasema ardhuha as-samawati wal ardh, upana wake ni mbingu na ardhi. Uiddat lilmuttaqin, imeandaliwa kwa ajili ya wacha Mungu.